Hello, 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 my wonderful people. Good morning, good afternoon, good evening. It depends una watch ukiwa wapi. Welcome, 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 welcome here at our YouTube channel, guys. Na wakaribisha sana. If it is your first time here at Shiba Mango channel, please, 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 please remember to subscribe, like the video na usikose kudrop ka comment hapo chini, kwa sababu comments zenyu I go through all of them, guys. I go through all of them. And if you are a returning subscriber, guys, karibu, karibu, karibu tena sana, na nawashukuru sana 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 for always tuning in. So guys, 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 ilivyo dini na desturi here at Shiba Mango, lazima tuanze na maombi. Tuamini na tuombe. Heavenly Father, mightyful Father, wonderful Counselor, we come before you this wonderful hour. We thank you for the gift of life. We thank you for the love. We thank you, Jehovah Lord, for the good deeds that you have done unto our lives, Jehovah King. This time, I welcome you, Jehovah King, to come and take control over this mission, over everything. In the mighty name of Jesus Christ, cover us with your precious blood. Above all, Father Lord, may your will be done upon our lives. In the mighty name of Jesus Christ, we do pray, trusting and believing. Amen, amen, amen. So guys, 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 vile mnaona niko kwa certain location, tumekuja mlimani.
Amen.
Sahii niko na our director, Director Martin. Najua watu walikuwa wanashindwa Director Martin alienda wapi, Director Martin alienda wapi. There have been ups and downs. Alafu this mission we were just instructed that tuende na director wa Rashid, tuende na Rashid mwenyewe na mimi, so hatukuweza kutake Martin pamoja na sisi. So guys, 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 nilikuwa nimeinstructiwa. A lot of people I know have been asking themselves, why Shiba, mbona umetoka Mombasa hivyo tu haraka haraka, mbona umetoka Mombasa? Guys, kazi ya Mungu lazima tufanye, na kazi ya Mungu lazima iendelee. Kazi ya Mungu lazima iendelee. Mitume ni wengi, wametumwa mbalimbali, so huyu akifanya kazi fulani, mwingine anafanya kazi fulani, mwingine anafanya kazi fulani, tunapata urahisi kwa hii ministry, guys, tunapata urahisi kwa hii ministry. So guys, I was instructed that immediately after nimetoka Mombasa, I come and give thanksgiving to Abba Father, kwa sababu we believe and we know ile mambo yenye ametufanyia, ile ukombozi ameleta ni ukombozi ambayo haina kipimo, guys, ambayo haina kipimo. So guys, guys, leo this video it's just all about thanksgiving. It's just all about thanksgiving. Lazima turudishe shukrani kwa sababu ile mambo yenye Mungu ametutendea, guys, tumeona ametukomboa, ametuokoa, yani kila kitu imeenda tu as he had promised. Kumbuka that when we started that mission alikuwa ameahidi ya kwamba atakuwa nasi, ataenenda nasi, atatuma malaika wake, watakuja, watatuongoza na victory will be on our side. So guys, victory at last has been on our side. Victory has been on our side. So guys, today we just want to pray together. We just want to break each and everything. Nataka niwatenganishe na hizo mavitu zenye maybe watu walikuwa wamefungwa kwa hiyo nyungu. Nataka tu yani niombe tu. I pray with you guys. I pray with you guys. Today is all about thanksgiving. Today it's all about thanksgiving. Twasema asante kwa upendo wako. Twasema asante kwa upendo wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Twasema asante kwa uwepo wako. Twasema asante kwa uwepo wako. Amina. Twasema asante kwa ukombozi wako. Twasema asante kwa ukombozi wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Sisi yako imepiga.
Amina.
Guys, I just want us to dedicate our problems to God. I just want us tuinue imani kidogo. Tujaribu tuinue imani kidogo, guys, kwa sababu this time is a blessed hour. It's a blessed hour, my people. I just want you tuinue imani kidogo, tuinue tu imani, tuambie Mungu jambo. Wakati huu ni wakati wa kuongea na Mungu. Let's just believe and tell God something, kwa sababu he has done for us. Ametutoa Misri, guys. Ametutoa katika mkono wa Farao, ametutoa katika mkono wa uchawi, ametutoa katika mikono za waganga. Kwa hivyo wakati huu ni wakati tu wa kurudisha shukrani. Ni wakati tu wa kurudisha shukrani. So guys, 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 nataka tu tuamini na tuombe. Mnaona niko mlimani na I believe that milimani kuna vitu mingi zi happen vizuri sana. Kuna vitu mingi, kuna kuanga na mazao mingi tukiwa milimani. Kuna kuanga na yani matunda, maombi inajibiwangwa instant, guys. Maombi inajibiwangwa instant. Na I have fasted kwa niaba yenyu, guys. I have even fasted kwa niaba yenyu. Kwa hivyo saa hii ni kuambia tu Mungu. You just tell God, alafu maombi inajibiwe instantly in the mighty name of Jesus Christ. We believe that it's going to happen and we believe that it has already happened. So guys, tuamini na tuombe. Mfalme wa ajabu, wonderful counselor, we come before you this wonderful hour. We thank you for the gift of life. We thank you for the love. We thank you for this far, Jehovah King. We thank you, Jehovah Lord, for breaking even the pot, my Father, my Lord. We thank you, Jehovah Lord, for the provision of that pot, Jehovah King. Abba, Father, we thank you. We glorify your honor name, Jehovah Lord. You instructed me that after I have come from Mombasa, Jehovah King, I should come and give thanksgiving because of our people, Jehovah Lord. You gave an instruction that I should fast for our people, Jehovah King. I should pray kwa niaba yao, mfalme wa ajabu. Sifa na shukrani zikurudie, utukufu ukazipokee katika jina la Yesu. Baba, uhimidiwe, uinuliwe siku zote. Asante mfalme wa ajabu, maana unatenda makuu. Asante mfalme wa ajabu, maana unatenda makuu. Asante Baba, maana unajua maombi. Asante Yesu kwa ajili ya upendo wako. Baba, wakati huu tunakualika katika maisha yetu. Come and take full control of our lives, Jehovah King. Enenda nasi katika njia zetu zote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen.
Amen.
Guys, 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 this thing I wasn't sure of it, but when I was praying, I have heard something. I have heard a voice that the reason behind my hiyo kwa ajili ya vile nimetravel to instant nimekuja Nairobi ni kwa ajili ya God has prepared us for another mission, guys. We have another mission, guys, and this mission is going to, I know that it's going to be successful, and I know that our God has already done it for us. I know that kama sio mpango wa Mungu, kama Mungu hana mipango mzuri na sisi ama hana mpango mwema na sisi, basi hangetuonyesha before, hangetuambia tutangulie tujiandae katika vita hivi before, angeacha adui atumalize. But our God is a wonderful God. Our God is a merciful God. That is why he has brought the good news that we should go and do this last mission. Hiyo ndio sauti nimesikia, guys. We should go and do this last mission, guys. There is this one mission yenye iko pending bado. The mission of the pot is already complete kwa sababu malaika wako na pot kwa mikono yao. Miungu iko katika mikono yao. Na our merciful Father ameturehemu, ndio maana guys ametutumia malaika wake wa kipekee. So this mission, guys, nimesikia sana tangu jana, imenisumbua. I think ndio maana nilikuwa instructed that nikuje huku milimani, na in good will nina record this video after nimemaliza kufast. It's almost the time to leave. Namaliza my fasting. Yes, it's about time mimi nimalize my fasting. So guys, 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 this mission ninaona tu chupa, sijui chupa iko na nini, sijui imefanya nini, sijui iko wapi, but nimeshinda tu nikionyeshwa chupa, chupa, chupa. There is this bottle that we need to go to save. We need to go and save this bottle. I don't know what is carrying, but that sound imeshinda tu ikinisumbua. Nasikia masikio ni kama zinalipuka since yesterday nikiomba na nasikia tu sauti ya chupa, chupa, chupa. So guys, it's a high time. It's a high time. If the time is not now, then it's never. I know that this mission was prepared immediately after tumeweza kupata nyungu na imeweza kuvunjwa, then tutatoka na tuende tutafute chupa. So guys, this mission nimesikia tu sauti ikiniambia ni ya chupa. I don't know it's where that we are going to take the bottle, but ninasikia tu nikihimizwa ni chupa ambayo tunapaswa kwenda kuisave. So guys, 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 just keep on praying, just keep on praying, keep on praying. Mungu atutendee jambo na Mungu aendelee kutunenea. At least tuweze kupata the true revelation where the bottle is, what the bottle consists, why is it that it's a must that we must go and rescue the bottle. So guys, just keep on praying, just keep on praying, just keep on praying. Tunapomaliza our fasting, tunapomaliza our fasting guys, kwa sababu I'm so far away, I'm far away, ndio maana ninataka tumalize this fasting kwa pamoja. Tunapomalizia hii fasting guys, let us just bow for a word of prayer again. Let us just tumtukuze Mungu guys, tumtukuze Mungu kwa sababu ametutendea makuu, ametutendea makuu. Martin, umeweka Bible na kila kitu tayari? Umeziweka kwa bag? Okay, sawa sawa sawa, kama umeziweka tumalize alafu tuende, si ndio? Sawa. Heavenly Father, Abba Father, we thank you, we glorify your holy name. We thank you for that revelation that you have been giving unto me, Jehovah King. We thank you, mfalme wa ajabu, maana tunajua una mipango mema ajili ya maisha yetu. Una mipango mema dhidi ya maisha yetu, mfalme wa ajabu. Utukuzwe, uinuliwe siku zote, maana wewe ni mkuu. Mfalme wa ajabu, ninajua mipango zako ziko sawa, mfalme wa ajabu. Endelea kutunenea katika jina la Yesu. Endelea kutuma malaika wako, mfalme wa ajabu, kwa ajili ya maisha yetu. Endelea kutuma, mfalme wa ajabu, moto wako ukateketeza kila nguvu za giza zinazopigana na watu wanaopigana nasi, mfalme wa ajabu. Ninatuma moto katika jina la Yesu. Your consuming fire to go and consume each and every wickedness against your people's lives, my Father, my Lord. Kila kitu ambacho muovu anapanga dhidi ya maisha yao, mfalme wa ajabu, wakati hii ninazivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa ajabu, maana unatenda makuu. Uhimidiwe, utukuzwe siku zote. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu. Sifa na utukufu zikurudie, maana wewe ni mkuu. In the mighty name of Jesus Christ, we do pray, trusting and believing. Amen. So guys, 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 blood of Jesus, blood of Jesus. Martin, huyu mtu akikuja ulimuona? Who is this person? Akikuja ulikuwa umemuona? Jesus, blood of Jesus. Usimsongee hivyo Martin, usimsongee hivyo katika jina la Yesu. Where is our bags? Bags zetu ziko wapi? Excuse me. Uko mlimani, uko mahali patakatifu. Why are you crying? Mbona unalia? Blood of Jesus. Jesus. Is this a trap? Hii ni trap katika jina la Yesu na iweze kushindwa katika jina la Yesu. No weapon formed against us shall prosper in the mighty name of Jesus. Tumetoka milimani na no temptation. Tutashinda temptations zote vile Yesu mwana wa Mungu alishinda temptations zote in the mighty name of Jesus. You are not going to succeed in your evil missions, in your evil plans in the mighty name of Jesus. Why are you here and why are you crying? Hii mlima ni mahali pakubwa sana. Mbona umekuja tu kulia kwenye tulikuwa tunaomba?
Shiba, mimi nimechoka. Shiba, nimechoka, nimechoka Shiba.
Otenga! Blood of Jesus, blood of Jesus. Martin, be very, very careful. Ushindwe katika jina la Yesu. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire katika jina la Yesu. Ukashindwa katika jina la Yesu, ukashindwa katika jina la Yesu. Kila maovu unazopanga, Yako katika jina la Yesu. Kila maovu unayopanga, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Where is our bag? Where is our bag? Because I need the holy water.
Shiba, Shiba, please. Please, Please.
No, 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 no. Kwani bags zimedisappear? Martin, ziko wapi bag? Ziko wapi mifuko? Otenga, ushindwe katika jina la Yesu. This time round, I'm not going to dodge into your evil plans. I'm not going to be among your evil plans.
Shiba, please.
Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu.
Shiba, please, please, Shiba.
No, usinishike katika jina la Yesu.
Tafadhali.
Usinishike katika jina la Yesu.
Shiba, tafadhali nisikize tu.
Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu.
Shiba, Shiba, please. Please nisikize tu tafadhali. Tafadhali nisikize. Shiba, mimi nimechoka.
Nini imekuchosha? Otenga, ushindwe katika jina la Yesu. Your evil plans are not going to succeed. You are not going to deceive me in the mighty name of Jesus. You are not going to deceive me in the mighty name of Jesus Christ.
Shiba, tafadhali. Tafadhali, mimi nimechoka Shiba, mimi naumia. Mimi nateseka. Mimi nateseka Shiba, mimi naumia. Tafadhali nisikize leo.
Na ninatuma moto mara 100 katika jina la Yesu. Ninatuma moto mara 7 ya 70 katika jina la Yesu. Ukateketea in the mighty name of Jesus. Endelea kuteketea katika jina la Yesu. Martin, usikaribie huyu mtu. Huyu mtu ni muovu. Umeona ile mambo yenye ametupitisha. You have seen how he has. Oh my God, oh my God.
Shiba, tafadhali, tafadhali nisikize, mimi nimechoka Shiba. Shiba, tafadhali tu nisikize.
Leo umebeba nguo za uchawi kwa sababu unataka kuzibadi.
Hapana, hapana Shiba. Tafadhali. Nipatie tu nafasi nijieleze. Please, please, please.
Ongea sasa, you wicked man. Talk. Start talking in the mighty name of Jesus Christ. What is it, Otenga? Stop shedding crocodile tears. What is it that you want? And you're not going to succeed. Miungu tumeichukua katika jina la Yesu and we are breaking it in the mighty name of Jesus. It is already broken katika jina la Yesu. It is already broken in the mighty name of Jesus.
Shiba, mimi nimechoka, hao watu wananitesa Shiba.
Nani wanakutesa?
Shiba, nimechoka, hao watu wananitesa.
Mbona umebeba nguo za kafara? Unataka kututoa kafara?
Hapana, mimi sitaki kuwatoa kafara Shiba.
Na umetoka wapi? Are you disappearing and appearing?
Shiba, hapana Shiba, hapana.
Hatujakusikia ukikuja, hatujakuona ukikuja, umekuja aje? If you are not a wicked man.
No, Shiba, Shiba, najua, I know ya kwamba nimekuwa mchawi Shiba, nimekutesa, nimekusumbua siku mingi, nimeharibu maisha yako Shiba, najua. Najua hata mtoto wako nilikuwa nataka kumtoa kafara, lakini Mungu wako alimuokoa.
In the mighty name of Jesus. My father is always a winner.
Shiba, Shiba, hata wewe nilikuwa nataka kukutoa kafara, lakini Mungu wako alikuokoa Shiba.
Yes, yes. In the mighty name of Jesus.
Shiba, hao watu wananitesa Shiba. Hao watu wananisumbua Shiba. Shiba, mimi naumia. Mimi naumia Shiba.
In the mighty name of Jesus. Holy Ghost fire. Guys, tuma moto sasa katika jina la Yesu.
Tafadhali Shiba niokoe.
I am not going to be deceived by the evil plans of the devil.
Tafadhali Shiba niokoe.
I am not going to be deceived by you, Otenga, in the mighty name of Jesus. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu. Your evil plans are not going to succeed in the mighty name of Jesus. Tubebe vitu vyetu katika jina la Yesu.
Shiba, hapana, tafadhali usiende Shiba.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Tafadhali Shiba.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Tafadhali Shiba. Tafadhali, tafadhali Shiba.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Tafadhali, tafadhali usiende Shiba.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Acha nijieleze please Shiba, please, please, please Shiba, please, please.
Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu. Holy Ghost fire, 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 fire katika jina la Yesu.
Tafadhali Shiba, tafadhali, tafadhali tunisikize.
Fire katika jina la Yesu.
Shiba, tafadhali nipatie nafasi nijieleze. Tafadhali nimekuomba nipatie nafasi nijieleze. Please, mtumishi wa Mungu nipatie nafasi. Pia mimi ni binadamu. Pia mimi ni binadamu Shiba, na mimi pia naumia.
If you are able to recognize me kama mtumishi wa Mungu, then glory be to our Almighty God.
Please Shiba, please Shiba.
A man Is even crying to an extent anatoa makamasi. Shindwe katika jina la Yesu.
Shiba, please. Tafadhali nisikize tu tafadhali.
Ongea, ongea, ongea Otenga.
Ah, Shiba.
Na if this is your evil plans, it will not go through.
No, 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 it is no.
Mimi damu yangu ni kali in the mighty name of Jesus.
Tafadhali hapana. Si hivyo please.
What is it that you want? Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus.
Shiba, Shiba tafadhali. Shiba, najua nimekuwa mganga, najua nimekutesa, najua nimefanya maovu mingi. Lakini Shiba, hizi vitu sikuwa nafanya kwa kupenda kwangu Shiba. Shiba, hizi vitu sifanyi kwa kupenda kwangu. Tafadhali tu nisikize, mimi nakusihi. Shiba, wale Malkia ndiye aliweka hii kitu ndani yangu ya uchawi Shiba. Na akaweka hii kitu ndani yangu Shiba, ili kwamba mimi nifanye maovu.
Blood of Jesus, blood of Jesus,
Shiba, waliniingiza katika maovu ya shetani na ibilisi ili kwamba niweze kuwa mfanyikazi wa shetani Shiba.
in the mighty name of Jesus,
Na walisema ya kwamba wewe ndio walikuwa wanataka kukuangamiza kwa sababu umesaidia watu wengi sana Shiba.
blood of Jesus,
Shiba, walikuwa wanataka wakuue na wakumalize kwa sababu ule malaika mwenye unamtumia ndiye malaika aliyekuja wa kwanza Shiba.
katika jina la Yesu,
Na malaika wako ako na nguvu, ndio maana walikuwa wanasema ya kwamba wanataka kukumaliza Shiba, na wakanitumia ili kwamba mimi nikuangamize na nikusumbue na nikutoe kafara Shiba.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, blood of Jesus,
Lakini Shiba, si kwa kupenda kwangu Shiba, hizo vitu zote waliweka ndani yangu ili kwamba mimi nikuwe mtu mbaya. Shiba, mimi si mtu mbaya tafadhali. Shiba, nimejaribu kutoka lakini imekataa Shiba. Mimi nimechoka na mambo ya uchawi. Hata leo ukiangalia nimebeba hizi vitu zote Shiba, kwa sababu mimi nimechoka, sitaki kuendelea kutumikia shetani tena.
blood of Jesus. Guys, is this for real? Guys, is what we are seeing for real? Praise be to our Almighty God, because He can do wonders. He can change people in the mighty name of Jesus. Glory be to our Almighty God. Glory be to our Almighty Father in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Shiba, mi naomba tu niombe tafadhali, hizi vitu ziishe tafadhali. Mimi sitaki kuwa mganga tena, mimi nataka nikuwe mtumishi kama wewe Shiba, tafadhali niombe Mungu wako anisaidie tafadhali Shiba, mimi nakuomba niombe Mungu wako anisaidie Shiba, mimi sitaki kuwa mganga Shiba.
Blood of Jesus. No, I must anoint you sasa ndio niamini. I must anoint you ndio niamini. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Tafadhali Shiba, nisaidie tu tafadhali, tafadhali.
In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hebu inuka. Katika jina la Yesu. Holy Ghost fire. Katika jina la Yesu. Mfalme wa ajabu, ninakuinua, ninakutakasa. Yesu, neema zako zikawe juu ya kijana huyu. Yesu, neema zako zikawe juu ya kijana huyu. Baba, kama amekuja kwa uaminifu, Yesu ukamrehemu. Mfalme wa ajabu, mafuta yako ikamkubali katika jina la Yesu. Neema zako zikatendeke na kuonekana juu ya maisha yake. Baba, wewe una nguvu ya kubadilisha. Yesu, wewe una nguvu ya kufufua hata wafu. Baba, this is a prodigal son na amekurejea sasa hivi, mfalme wa ajabu. Kama ni mapenzi yako, mfalme wa ajabu, ukalifute jina lake katika kitabu cha maovu na ukaiandike jina lake katika kitabu cha uzima. Neema zako zikaonekane juu yake katika jina la Yesu Kristo, naomba na hata kuamini.
Amen, amen, amen.
Martin, Martin, did you see that? Nimempaka mafuta. Haja react weird.
Thank you, Jesus.
Blood of Jesus.
Thank you, Jesus.
So you are sincere.
Shiba, mimi nimechoka na hii kazi. Mimi sitaki kufanya hii kazi tena Shiba. Mimi nimechoka, nimechoka Shiba, nimechoka. Mimi sitaki kutumikia shetani tena. Hizi vitu zao za uganga mimi sitaki Shiba, nimechoka, hata mimi naumia.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Katika jina la Yesu. What is your real name, Otenga?
We ni nani na umetoka wapi na mbona unamtumikia shetani?
Shiba, mimi naitwa Rustin. Naitwa Rustin.
Rustin.
Yes. OTENGA ni jina walinipatia hiyo jina ya OTENGA waliponiingiza katika mambo ya uganga.
Na Jerry ilitoka wapi juu ulikuwa unaitwa Pastor Jerry kwa kanisa yako?
Pastor Jerry ni jina yenye waliniambia nidanganye nayo watu. Waliniambia nitumie hiyo Jerry ili kwamba nidanganye nayo watu Shiba.
My God.
Ni kweli nimelaghai watu, nimedanganya watu, nimefanya maovu Shiba. Kwa sababu shetani alichukua nafasi katika roho yangu. Lakini sasa mimi sitaki mambo ya shetani, nataka nifanyie Mungu kazi.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Our God is a merciful God.
Shiba, hata hizi nguo zao mimi nataka tuambie Mungu wako ya kwamba usichome. Mimi sitaki kushiriki tena mambo ya shetani Shiba.
Katika jina la Yesu.
Sitaki kushiriki tena.
Tutazichoma na mafuta na tutazimwagia holy water, alafu tutaiwashia moto.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Wacha Mungu atende juu ya maisha yako. Wacha mfalme wa ajabu akutendee katika maisha yako.
Amen.
Na kama mbingu zimekukubali, basi mimi sina budi ila kukukubali. Mimi ni mwenye dhambi pia mimi.
Amen. Amen.
Nimekosa, nimetembea mbali na Bwana. Lakini kama he was able to rescue me, then he is able to rescue you too.
Amen. Amen.
Are you ready for the baptism?
Yes, I am ready for the baptism, Shiba. I am very ready.
Are you ready for God to change your name?
Niko tayari, Shiba, niko tayari.
Upokee jina upya.
Yes, I am very ready, Shiba. I am very ready.
Unakiri kwamba Baba yetu ndiyo mfalme aliye juu.
Yes, amen. Yeye ndio Mungu, yeye ndio mfalme aliye juu mbinguni.
Unakiri kwamba hakuna malkia aliye na nguvu kuliko mfalme wetu aliye juu mbinguni.
Yes, hakuna, hakuna, hakuna.
Blood of Jesus.
Amen, amen, amen,
I thank you, Adonai. I glorify your holy name. Jehovah King, may your will be done upon this man.
amen, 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 amen. Shiba, kuna siri, kuna mpango ambayo wanapanga kule baharini Shiba.
Baharini?
Yes, baharini huko, naam, kwa sababu mlichukua nyungu, nyungu ambayo ilikuwa na majina 72 million people ambao walikuwa wamepanga kuuawa Shiba, na Mungu wenu alituma malaika watakatifu wakakuja wakawaokoa.
Mombasa tena ama? Jesus.
Lakini Shiba, sio hiyo peke yake, sio hiyo peke yake, kulikuwa kuna chupa ambao wameweka watu ndani Shiba.
Jesus. It's the same bottle. Martin, nikiomba nimeshinda leo the whole day nikisema chupa chupa chupa. Leo yote nimeshinda nikisema that kuna chupa chupa chupa. Blood of Jesus. Is this real?
Yes, it is real.
Oh my God. Oh my God. Guys, hiyo chupa iko na nini?
Wameweka watu ndani ya hiyo chupa.
Watu wa gani?
Kuna watu wafuasi wako wote wamewekwa ndani ya hiyo chupa Shiba.
Lakini wafuasi wangu si wametolewa kwa nyungu, so how is it that wako tena?
Nyungu walikuwa wameweka majina ya hao watu.
Ehe.
Nyungu walikuwa wameweka ili kwamba wanatolewa ndani ya nyungu alafu wanawekwa ndani ya chupa. Sasa akishakuwa marked ndani ya nyungu wanawaweka ndani ya chupa. Sasa kwa hiyo 72 million kuna wale watu wenye hawakukuwa marked. Sasa wale wenye walikuwa marked waliwekwa ndani ya hiyo chupa.
Blood of Jesus.
Hiyo chupa iko na watu 77,000 Shiba. Watu 77,000 wanapanga kuuawa.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Oh my God, oh my God, in the mighty name of Jesus, that is not possible katika jina.
Shiba, mimi nimekataa kuua watu. Nimekataa kuua watu Shiba. Walikuwa wamenituma niende niue watu 77,000. Lakini mimi nimesema sitaki hiyo kazi.
Amen.
Mimi sitaki hiyo kazi.
Amen.
Mimi nataka kufanyia Mungu kazi Shiba.
Amen. Yes.
Maana nimechoka na kazi ya uganga Shiba.